Hapa ni katika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mtwara, ambao leo hii ameweza kutoa taarifa ya vifo vya familia ya watu wanne iliyotokana na bodaboda kugongana na roli katika halmashauri ya mji wa Masasi wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo katika taarifa yake amezungumzia na kutoa onyo kwa madereva bodaboda.
Katika eneo la Napupa, barabara ya Masasi Newala ambayo iko wilaya ya Masasi na mkoa wa Mtwara, gari lenye namba za usajili T 522, pikipiki yenye namba za usajili MC 406 CQE aina ya TVS ambayo ilikuwa inaendeshwa na mtu anayeitwa Danford Milanzi na kusababisha kifo kwa dereva na abiria wake watatu. Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa gari kutochukua tahadhari wakati akipita magari mengine na kwenda upande wa kulia zaidi, ambapo aligonga pikipiki hiyo na kusababisha vifo vya watu wanne papo hapo. Dereva aliyesababisha ajali tayari amekamatwa na uchunguzi unaendelea, na baada ya uchunguzi kukamilika atafikishwa mahakamani mara moja.
Baada ya hapo tukaweza kuchukua ile miili ya marehemu kuleta mochwari. Hivi leo tumekuja kuifata miili ya marehemu na kwenda kuizika kijijini kwetu Lupaso. Kwa hiyo tumeichukulia hii hali kwa huzuni mkubwa sana.
Katika taarifa yake pia kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mtwara amewaonya madereva bodaboda pamoja na kuwaasa maafisa polisi mkoani Mtwara kusimamia sheria zinazokinzana na usalama wa barabarani. Hata hivyo, miili ya marehemu hayo tayari imekushazikwa katika maeneo ya ndugu jamaa wilayani Masasi. Kutoka mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.